Upande wa Simba Maira, tunaambiwa kwamba wapo kwenye mchakato wa kumtafuta kocha mkuu ambaye atahudumu ndani ya klabu hiyo, na kuna baadhi ya makocha ambao wanatajwa mpaka sasa. Moja ya kocha ambaye anatajwa ni Steve Barker. Msimu uliopita alikuwa ameiongoza Stellenbosch, ndio mpaka sasa hivi ni kocha wa Stellenbosch,
Mpaka sasa bado
Yeah.
na tunaambiwa alifikisha hatua ya nusu fainali CAF Confederation Cup, nazungumzia shirikisho, lakini msimu huu ameifikisha Stellenbosch hatua ya makundi CAF Champions League na bado CAF Confederation na bado inaendelea kukichafua kama kawaida.
Confederation.
Niambie, Simba ni wakati sahihi wa kumtafuta kocha mkuu au wangetulia kwanza waangalie mambo yanaendaje, at least Januari ndo watafute kocha mkuu, kwa sababu sasa hivi tunajua kuna kipindi kirefu sana cha kufanya research kwa ajili ya kumtafuta kocha mkuu ambaye ataiongoza klabu ya Simba.
Mimi nishazungumza nikasema Matola apewe resources, aaminiwe kama ambavyo yes, kama ambavyo wanaaminiwa makocha wageni, lakini tunazungumza tetesi, si ndio, za Steve Barker kuhitajika kujiunga na Simba Sports.
Mpaka klabu bingwa tuende naye Matola bila wasiwasi wowote. Yeah.
Steve Barker ni kocha ambaye amekuwepo kwenye mpira wa South Africa kwa muda mrefu, nadhani kuanzia mwanzoni mwa miaka 2010 amekuwepo, amefundisha Amazulu kabla ya kwenda Stellenbosch, na mafanikio yake makubwa ni kufika nusu fainali ya michuano ya CAF Confederations ambayo ni msimu jana dhidi ya Stellenbosch, na walitolewa na Simba Sports wenyewe, si ndio? Kwa hiyo ni kocha ambaye mafanikio yake makubwa amewahi kufika hatua ya nusu fainali ya CAF Confederation. Sasa tujiulize, je, kwa profaili yake, si ndio, na kwa malengo ya Simba, ni aina ya kocha ambaye Simba wanamuhitaji? Kwangu mimi nitasema ni hapana.
Sio kocha sahihi wa Simba.
Yes, kwa sababu kwenye mafanikio ambayo anayo, sawa, hajaweza kuachieve zaidi ya malengo ya Simba, si ndio? Malengo ya Simba ni kufika nusu fainali kombe la klabu bingwa, si ndio?
CAF Champions League. Yeah.
Hana hiyo profile.
Hajafika.
Yes.
Na timu ambazo ameshazifundisha hajawahi kufika.
Hajawahi. Yes. Hajawahi pia kufundisha timu ambayo ni kubwa. Sawa, kwa sababu Amazulu ni timu ya kawaida South Africa.
Stellenbosch.
The same to Stellenbosch, si ndio? Kwa hiyo hajawahi pia kufundisha timu kubwa, si ndio? Kwa hiyo kwangu mimi
Kwani Fadlu alipokuja Simba, si ndio alikuwa
Fadlu alikuwa assistant Raja,
Ndio ilikuwa timu yake kubwa kwanza.
lakini si ndio
Alikuwa assistant lakini alikuwa kocha mkuu
lakini experience ya Fadlu kafika finali ya shirikisho
akiwa na Raja.
akiwa kocha msaidizi.
Yes, akiwa na.